Ila ukiangalia wakina kaka wote kwenye Biblia walipoteza baraka zao, almost all. Suleiman hakuwa mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la Daudi, lakini ndo aliyerithi kiti cha ufalme. Daudi yeye mwenyewe hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini ndo alirithi kiti. Yusufu hakuwa wa kwanza, lakini ndo aliyekuwa juu. Now you can see there is a certain pattern ambayo mara zote ina hunt watu wakubwa. Na kwa nini? Mara nyingi utakuta wanapopoteaga ni kwenye chakula. Mara nyingi wakina kaka wanajali tumbo. Brothers, they value tumbo. Wangapi wananielewa? Umewahi kuonaga wakina kaka wa zamani wale, anaoa wake wengi ili akikosa chakula kwenye nyumba hii aende kula kwenye nyumba hii. Sema hujapika bado? Ah, naenda kwa mama fulani mimi. Hujapika bado? Naenda kula mgawani. Mgawani huko huko, mama wa mgahawa akawa mke wake. Wangapi wamenielewa? Na ndio maana ukiwa umeolewa pika vizuri. Pika, usimlishe mume wako vyovyote. Pika vizuri. There is a way chakula kina kazi. Angalia mstari wa 33. Yakobo akamwambia uniapie kwanza, naye akamwapia. Maana yake akasema kuanzia leo mimi Esau sio mzaliwa wa kwanza, Yakobo ndiye mzaliwa wa kwanza kwa chakula hiki. Maana yake aliapa. Maana yake kama leo akisema tunaingia mkataba, weka kidole gumba, akaweka, tia sahihi, akaweka sahihi. Then jamaa njaa imeisha, ila uzaliwa wa kwanza haupo. Angalia mstari wa 34. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka aende zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa. Akafanya nini? Akaidharau. So the problem sio tu kuuza, lakini alidharau. Kwani ni kitu gani? Uzaliwa wa kwanza? Kwamba utanisaidia nini? Alikuwa afikirii kwa habari ya future. Alikuwa afikirii kuhusu kesho. Eti mimi ni mzaliwa wa kwanza kwa njaa yake. Kwa hiyo tunaona mtu wa kwanza kwenye Biblia anapoteza baraka kwa sababu ya nini? Ya njaa. Chakula. Amen. Lakini pia tunaona Israeli wanarudi nyuma kwa sababu ya chakula. Hawa jamaa walikuwa ni wajinga. Angalia Hesabu 11:4 mpaka 6. Hesabu 11:4 mpaka 6. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wakashikwa na nini? Na utajua tamaa yao ilikuwa ya nini? Tamaa ilikuwa ya chakula. Wakashikwa na tamaa. Watu wengi tumezoea tamaa ya mapenzi, lakini sio tamaa tu iko ya mapenzi, kuna tamaa ya chakula. Wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Walishikwa na tamaa. Tamaa ya nini? Ya chakula. Ni nani atakayetupa nyama tule? Mstari wa 5. Twakumbuka samaki tuliyokula kule huko Misri bure. Kwa sababu walikuwa watumwa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi za kitumwa, wanawaletea samaki. Walikula nini? Bure. Na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Yaani vitunguu saumu kweli. Matikiti, matango. Yaani imagine mtu yani matango, yani matango peke yake, matango na matikiti. Yaani anaukumbuka utumwa kwa sababu ya matikiti. Now it is all about food. So remember, watu wa Misri kabla hawajawapelekea chakula, wanatoa kwa miungu yao kile chakula, wanawapa jamaa. Wanakula. Jamaa wanaenjoy utumwa wanapokula chakula. Wanasema hata kama wanatutumikisha lakini hiki chakula chao kitamu. Why? Hawa jamaa wametoa chakula chao kwa miungu, alafu wamewalisha watumwa. Kwa hiyo walikuwa wanawafunga taifa la Israeli kupitia chakula. Hivi inawezekanaje mtu kakaa ukaanza kukumbuka chakula? Yaani umetoka kwenye utumwa, alafu you remember only food. The only thing that you remember ambacho kinataka kikurudishe nyuma ni chakula. Just imagine. Yaani amekaa pale, Jamani, turudi, turudi nini? He, tumekumbuka matango, tumekumbuka vitunguu saumu, tumekumbuka vitunguu. Imagine the food that they are trying to mention. Nani atakayetupa nyama tule? Nani? Nani? Wangapi wananielewa ninachoongea? So it was all about food. We remember the fish which we did eat in Egypt freely, the cucumber and the melons and the leeks and the onions and the garlic. Hawa jamaa, yani wanavyokumbuka ni nini? Vitunguu swaumu. Imagine wanakaa wanakumbuka Misri kwa sababu ya vitunguu swaumu. Vitunguu, wanakumbuka nyama. Only food. Utumwa wao ulifungwa kwenye chakula. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? That's why mtu yoyote akiwa delivered from food, huyu mtu atakuwa free forever. Umeelewa? Ukifunguliwa kutoka kwenye chakula, hakuna mtu atakuendesha. Mara nyingi watu wanatumikisha watu wengine kwa sababu ya chakula. Naomba angalau nifanye kazi nipate mlo wa siku moja. No. You cannot make me a slave because of food. No, you can't. You can't. Fanya kitu kimoja ukitaka kuanza kuwa na destiny kubwa. Nitakwambia. Achana na mambo ya kula. Fast. Be a fasting machine. To the extent nobody can control you because of food. Ah, twende nikutoe out. Mimi nikwambie ukweli. Mimi sichanganyiki kwa sababu ya out. Yaani wewe leo ukiniambia mtu yani utakula, utafanya nini? Karibu kwangu, nitakupa chakula, nimepika manyama. Nikwambie ukweli, mtumishi wa Mungu, mimi sishtuki. Yaani hakuna kitu kinachonishtua. Kwanza nikija inawezekana nakala kanyama kamoja. I don't eat much. Nikala tu matango matango na matikiti. Nikala na vitunguu saumu. You cannot drive me through food. Yaani huwezi ukaniendesha kwa chakula. Umenielewa ninachoongea? Umenielewa ninachoongea? Labda kitu ambacho kinaweza kikanifanya uniendeshe, wewe unipende, alafu penda kazi ya Mungu. I say, yani I will love you. Hiyo naongea toka from the bottom of my heart. You cannot drive me kwa sababu ya pesa. You can't. You can't. Yani you can't. Yani hata kama ukisema eti apostle, I will give him money, so I will bribe him, ndamdani. No, huwezi ukanidanganya kwa eti pesa, eti kwa sababu ya pesa, unajua yani anatetemekea wenye pesa. No, that's not me. Make sure you kill those appetites, those rooms. Okay, tuangalie hapa. Wana wa Israeli kwa sababu ya nini? Ya chakula. Na bahati mbaya chakula cha wana wa Israeli yani kilikuwa ni cha ajabu walichokuwa nakumbuka. Cha ajabu, matikiti, mboga mboga, vitunguu. Angalia mstari wa 6. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote. Hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Wakaanza kudharau chakula alichowapa Mungu. Yaani mimi nimekumbuka matikiti, nimekumbuka maboga, nimekumbuka maembe. Yaani hapa tunakula mana na nyama kila siku. Kila siku Mungu anatulisha nyama. Wanalalamika. Mara ya kwanza walidai wamepewa, sasa wanalalamika. Nilisema kitu kimoja, nitakula nyama mpaka yani nyama nikiona nisiwe na appetite. Sasa hivi hata nikiona kuku, nikiona samaki, nikiona hazinishtui. Nikwambie kitu kimoja, fanya hilo zoezi. Una mazoezi mawili. Kula vizuri sana to the extent ukiona chakula chochote kizuri kwenye hoteli yoyote akikushtui. Umeelewa? Hakikisha nyumbani kwako unakula vyakula vitamu mpaka ukiona vyakula kwenye hoteli avikushtui. Kwa hata mwanaume akikupeleka kwenye hoteli akifikiri atakudanganya kwa sababu ya chakula, haushtuki. Wangapi wamenielewa? Yaani hapa nimekula nyama, nyama zote, nyama, samaki zote. Hakuna kitu kinanishtua nikiona. Amen. Ifike hiyo level. Na level ya pili, uwe unafunga kiasi kwamba hata ukiwa na njaa haushtuki kwamba mtu akitaka kudanganya kupitia chakula. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wana wa Eli Mungu anawakataa kwa sababu ya chakula. Jamaa walikuwa wanachukua nyama kwenye madhabahu, wanachukua na makoleo, wanachoma. Koleo zilikuwa kama uma zile. Wanatoa nyama zipo kwenye madhabahu kwa ajili ya kuteketezwa, wenyewe wanatoa na uma ndefu. Walijitengenezea uma ndefu. Zile uma ziko kama za chuma, wanaziingiza kule. Nyama inateketezwa kwa ajili ya Bwana, wenyewe wanageuza geuza pale pale, wanachukua wanakula na wenyewe. Because of food. Angalia Samueli wa kwanza 2:15 mpaka 17. Samueli wa kwanza 2:15 mpaka 17. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utoe kadiri ya roho yako itakayopenda. Ndivyo husema sivyo, lakini sharti anipe hivi sasa. La unipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Mstari wa 17. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Walidharau sadaka ya Bwana. So walikuwa wanapiga msosi kwenye madhabahu, wanachukua sadaka ya kuteketezwa wanakula. Wangapi wamenielewa? So unaona dhambi nyingi kubwa zilikuwa kwa sababu ya chakula. Zilikuwa kwa sababu ya chakula. Na Yesu Kristo kama Adamu wa pili alijaribiwa kwa chakula. Alijaribiwa kwa chakula. Ninakuonyesha haya maandiko ya kusaidia kujua. Yesu kama Adamu wa pili. Kumbuka Adamu wa kwanza jaribu lake la kwanza lilikuwa la chakula. Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, jaribu lake la kwanza lilikuwa chakula. Mtu yoyote mkubwa jaribu lake la kwanza ni kula. Yaani mimi, yani huwezi, yani kwenye mitoko ya chakula usiniache, usinisahau. Maana yani mimi ndo unanipata kwenye nyama choma. Yani mimi nakwambia, yani wewe hata ibada naahirisha. Luka sura ya 4 mstari wa 3. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Jaribu la kwanza la Yesu lilikuwa msosi, chakula. Kuna walokole wakiona chakula mate yanajaa. Mate, mate, mate. Mate. Chakula, kuku, kuku. We, kuku we. We, yani walipika kile chakula. Yani hata ungekuwa wewe, ai. Umewahi kukutana na watu waliookoka wakipelekwa mezani, yani anajaza chakula toka kule, akiona foleni inatoka pale chakula mpaka pale. Kila sehemu kama anahitaji sahani mbili, anaweza katoka na sahani mbili kama amembebea mtu mwingine. Chakula. Yesu alijaribiwa kwa nini? Kwa chakula. Na ndio maana wanaume wengi wanakamatwaga kwenye chakula. Dada anamwambia ndakupikia. Dada anamwambia nimepika chakula kitamu nakuletea nyumbani, njoo njoo uchukue, au nakuja geto kwako nimekupikia chakula, nikija tu nitakugongea mlango unifungulie. Chakula. Jamaa umepika nini? Nimepika samaki na wali, na nimeweka matunda, nimeweka na matikiti, nimeweka na matango, nimeweka na ndizi, nimeweka njoo basi. Wangapi wamenielewa? Jaribu lolote la kwanza la mtu mkubwa wa Mungu ni chakula. Na ukweli ni kwamba sio wanawake. Ni nini? Ukiweza kucontrol appetite yako ya kula, sio ya kula maombi au kula, sio, achana mambo ya kiroho. Nimesema chakula, yani chakula cha nini? Chakula. Ukiwa na power over food utaweza kutawala. Power over food. Umeelewa ninachoongea? Kitu kilichomsumbua Isaka ni chakula, mpaka alishindwa kujua mapenzi ya Mungu ni nani anatakiwa abarikiwe. Kwa sababu udanganyifu wa Yakobo ulikuwa ni kwa sababu ya kukosa discernment kwa Isaka. Kama Isaka angekuwa na discernment angejua ni nani wa kumbariki. Ila kwa sababu alikuwa bribed by food. Bribed by food. Unajua kijana wangu huyu ananipaga mimi sana misosi. Sasa nataka nikubariki, katafute mawindo. Alishindwa kumuuliza Mungu nani nimbariki. Wangapi mmenielewa ninachoongea? Because of food. Because of what?
Of food. Maandiko yanasema Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo kwa sababu alikuwa anakaa naye wapi? Jikoni. Kila siku yuko naye jikoni. Na ndio maana jamaa alikuwa anajua kupika mawindo, anajua kuandaa chakula. Mtu mmoja aseme amen kama ananielewa. Kanisa la kwanza lilikuwa na ugomvi kwa sababu ya chakula, sio kwa sababu ya maombi, sio kwa sababu ya kutokuhudhuria maombi, kwa sababu ya nini? Wangapi wananielewa? Haya mambo yanaendelea mpaka sasa hivi. Inaweza kawa vice versa is true. Pastor anataka washirika wake wao wanamletea kapu la unga. Mwezi huu hamjaniletea unga, wala hamjaniletea mchele, wala hamjaniletea nyama. Hiyo sio kazi yao. So unakuta kuna ugomvi kati ya mchungaji na washirika. Unajua chakula kimepungua nyumbani na hamfikiri kuleta. No, sio mimi niliyekuita. Wangapi wananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. That's why hapa ndani hautakuta siku moja nimekuja kutangaza, jamani muwe mnaniletea chakula nyumbani, muwe mnaniletea nini. No. Hiyo sio kazi yako. Sema amen. Kwa hiyo unaona kanisa la kwanza lilikuwa na ugomvi kwa sababu ya chakula. Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza na wa pili. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Na hii huduma ilikuwa ndani ya mabano ya chakula. Angalia mstari wa pili. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuacha neno la Bwana na kuhudumu mezani. Ugomvi ulitokea kwa sababu ya nini? Ya chakula. Hawaelewani. Hao wajane wa Kiyunani na hao wa Kiyahudi, Wayahudi wanapendelewa so because of food. Tatizo likatokea, na hili tatizo likafikia mpaka kwa mitume. Wakalipeleka kwa viongozi wa kanisa. I say wanatusumbua hao. Wenyewe wakati wa chakula wanajaziana. Huyu Elina anampakulia sana Eliudi nyama. Ila wengine wakija anampakulia chini, anaweka na wali, alafu anaweka na juu. Ila ikifika zamu yetu anatuwekea kanyama kamoja. Baba hapana. Huyu jamaa hapana. Hayo ndio mambo yaliyokuwa yanatokea kwenye kanisa la kwanza. Because of food. Because of what? So kanisa alikuwa na migogoro. Migogoro ya kwanza ya kanisa kwa kanisa ilisababishwa na nini? Na chakula. Now you can see the door ambayo shetani alikuwa anaitumia kuattack kanisa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Nimejaribu kufanya analysis ya hichi kitu. At least uwe na ufahamu. Ujue ni milango ipi ambayo shetani anaweza kaitumia kukuattack. Na mlango mkubwa ni chakula. Mlango mkubwa ni nini? Na sijasema chakula cha kiroho. Unajua nililishwa ndotoni. Sijasema chakula cha ndotoni. Chakula cha ndotoni kikija, by the way, nyama nini kula. Sasa unajua nimeota nakula nyama, sasa utaka ule maharage. Kwa hiyo kuna watu wanapenda kuota ndoto kwamba umekula maharage. No. You cannot attack me kwenye ndoto. Utani attack vipi? Okay, ikija nyama kitimoto napiga ndotoni mpaka physically. Mbona ukisema gari rohoni, umeendesha gari rohoni, unasema nimeendesha gari. Kwa nini useme lile gari la shetani lilikuje? Ile eti kikija chakula unasema nimekula nyama, tapika. Hapana wewe, nitapikaje? Najua baadaye kesho nakula nyama. Sema amen. Wangapi wananielewa? Hapa. Hapa ndo ambapo shetani waga ana attack. Umewahi kuona watu wanakaa kwenye maombi, Baba katika jina la Yesu, navunja, nimekula nyama, natapika, natapika, kila nyama nilizolishwa. Umelishwa wewe nyama? Nani akule? Shetani amekuwa mwema kiasi gani mpaka akuletee nyama ndotoni? Shetani lini shetani akakuletea nyama lini? Eti walokole tuongee. Shetani sasa hivi tu mwilini huko hakupi kitu. Hakupi mboga mboga, hakupi nyama, hakupi nini. Ndotoni ndo ameokoka. Kwamba nakupakulia nyama, unajua wewe mtumishi wa Mungu, nimekuletea nyama, nimekuletea kitimoto hiki na nyama ya ng'ombe hii na kuku hii kula. No, shetani ameokoka lini akuletee nyama wewe? Ikija kule mezani, meza kuanzia ya rohoni, ikuletewa nyama hapa. Sasa nakushukuru Mungu kwa ajili ya hii nyama, kula. Jifunze tu kumshukuru Mungu kuanzia rohoni mpaka mwilini. Amen. Amen.
Maandiko yanasema chakula chochote kikipokelewa kwa shukrani na kuomba chafaa. Amen. So acha kurohosha mambo unachua. Je, uliwahi kuota ndoto? Unakula chakula? Umewahi kuona wale wanasema madhara ya chakula cha ndotoni? Acha ni kupoteza muda. You are too big to be fed by the demons. And nikwambie ukweli, you are too big to be fed by the demons. Na hata kama shetani akikuletea chakula, ujue atakuletea nyama nzuri kabisa. Atakuletea vyakula vitamu. Shetani akikuletea hawezi. Hawezi. Na I want to repeat it. Achana na maombi ya kusema vyakula vyote nilivyo nani, amna. Labda chakula ulicholishwa mwilini kilichokuwa na vitu vya kiroho. Umenielewa ninachoongea? Mara nyingi watu wanalishwa vyakula vya mwilini kabisa ambavyo vina madhara rohoni. Lakini sisi ambao tumeokoka, we have authority even over those kind of food. Nitakufundisha kwenye hii series. Nitakufundisha hizi 2 weeks nikuoneshe. Mungu ametupa mamlaka kwenye vyakula mpaka vile vya kufisha. Anasema vita kutudhuru. So kama kile cha ndotoni, si ndo kabisa, yani kwanza hata asili kwa kutafuna na meno haya. Eti nimeota kwenye ndoto. Nimekula nyama. Ile nyama ilikuwa tamu sana. Lakini nilipo pa, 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 anaamka asubuhi, pa, anapiga mswaki, pa, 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 nini? Yani nimekula nyama ndotoni, yani ile nyama, yani sina uhakika nayo. Kama ilikuwa kitimoto, mshukuru Mungu, ambie Mungu asante, naomba leo nisisikie njaa. Wangapi wamenielewa? Usiende kutapishwa vitu vyenyewe havieleweki, unaanza na wengine yani mnaenda mnajifanyisha kabisa, mnaingiza vidole, mnaanza kujikemesha. No, don't do that. Don't do that. Ukipewa dina ndotoni, piga dina yako. Mwambie kesho karibuni tena. I love banquet. I love banquet. Sio eti utaka uwe na njaa rohoni kule kwenye ndoto. Uwe ndio useme umeokoka, hamna. Kula. Sema amen. Sema amen. Lakini utaona pia chakula ndilo lilikuwa jaribu la watu wakuu wote. Daniel sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 13. Amen. Ukisoma unaona Danieli alikataa kula chakula cha mfalme. Maana yake Daniel alitaka fasting. Unaona chakula anachochagua Daniel anachagua mtama na maji. Mtama na maji ni fasting. Ni njia ya kufunga. Wangapi wamenielewa? Mtama na nini? Mtama na maji. So you can see hao watu walikuwa wakuu baadaye kwa sababu walishinda cha kwanza chakula. Walishinda nini? Umepelekwa ofisini tu siku ya kwanza, wameleta mavyakula pale, unakula. Become. Amen. Learn how to control yourself and control your appetite. If you cannot control your appetite, your destiny will be controlled. Na ninazungumzia appetite ya chakula, ugali, wali, nyama, maharage. Uwe na uwezo wa kujaza fridge na unaiangalia fridge na unasema I'm fasting. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Mungu sometimes anaogopa kukubariki kwa sababu tu hata sasa hivi hujabarikiwa. Umewahi kuona yule mtu amefunga, anapita anakutana na mwindi, watu wanakula mwindi. Sasa anaomba, anakula. Baada ya dakika 2 anakuwa alifunga. Sasa hii nilikuwa nimefunga. Hey, chukua mwindi wako. Baba nisamee, nilikuwa nimefunga nilijisahau. Unakula too much to the extent. Hakuna, kuna mtu siku imeisha. Hajala, imefika saa 12. Yaani imepita tu. Sio kwamba alifunga. Ni ngumu sana kukutana na mlokole huyo. Yaani tu siku inaanza ikifika saa 3, njaa inayouma. Njaa ya chai, anatafuta chai kokote, mama ntilie popote, anakopa. Naomba nitumie hata 40,000. Tumie yani nini chakula. Control your appetite. Do you want to control your destiny? Control your appetite. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Now, sijaongea bado. Next week Nitaendelea kuzungumza. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Nimejaribu kwenda taratibu nikuoneshe hiki sio chakula cha kiroho, ni chakula cha kimwili. Kuna watu hapa wanataka arosho, unajua hiki chakula cha kiroho. Lazima ujilinde na vyakula vya kiroho. Na ndio maana ndio pale mnapoanza kusema chakula cha ndotoni. Imagine wewe ndio ungekuwa Elia, chakula kinaitwa na kunguru. Sasa we kunguru mwenyewe alikuwa mweusi. Yule hakika alitumwa na mchawi. Aisikani mtu analeta nyama. Ile nyama ilikuwa ya binadamu. Kunguru. Wangapi wananielewa? I will show you in the Bible. Watu watatu pekee ambao waliweza kwenda at the top of the mountain wakakaa pamoja ni watu waliofunga siku 40 40. Musa 40, Elia 40, Yesu 40. Alafu these people they were there together in the mountain of transfiguration, on the top of the mountain. Kwenye mlima ule wa mabadiliko ambao Yesu aligeuka uso. Walioenda sio watu waliokuwa wanakula. Zilienda fasting machine. Moses 40 days, Elijah 40 days, Yesu 40 days. Alafu wakakutana pale. They talk. Maandiko yanasema wakawa wanazungumza kwa habari ya kifo cha Yesu. So they were talking about the destiny of the world. Wanaongea kuhusu hatima ya ulimwengu. Ni watu gani hao? Watu ambao they are fasting machines. They were there at the top of the mountain. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sio watu wanaokula kula ambao wataitwa kwenye vikao vikubwa rohoni. Naishi hapa kwa leo. Let us meet next week. Jumanne saa 10 tunakutana hapa. Mimi nitaongoza msafara wa uinjilisti. Sema amen. Kwa tutakutana, tutaingia mtaani kuhubiri mtaani. So get ready. Simama mahali ulipo.